Leo tupo na stori tamu sana ya binti tajiri mwenye kila kitu. Anakuja kumpenda kijana mdogo mwenye ndoto ya kuwa pasta, lakini mwisho akapendwa na mrembo tajiri. Karibu sana Recap Site. Kama we ni mpenzi wa hizi filamu, usipite bila kusubscribe, kwani hapa ndio nyumba ya burudani. Bila kupoteza time, twende sasa kwenye stori yetu. Leo ex-boyfriend wa Ming aitwaye Fang alikuwa akimgombeza Ming. Mara akamsukuma Ming. Bahati mbaya, juisi ikamwagikia kwenye kiatu cha gharama. La haula! Kuna kijana mpole akafika na kuanza kukifuta kiatu cha Ming. Fang kuona vile akachukia na kuondoka. Ming akamwangalia yule kijana, lakini kijana macho yake yalielekea kwenye mabegi pembeni. Akampa kadi ya bank na kumnunulia begi alilohitaji. Na leo akafika kwa wazazi wa yule kijana na kuomba kuolewa naye. E bwana, huu ulikuwa utangulizi. Sasa tupate historia ilikuwaje kuwaje. Ming ni mwanamke mrembo ambaye ana cheo kikubwa katika kampuni. Lakini mara baada ya wazazi wake kugombana, kaka yake ndiye akawa kiongozi mkuu. Leo Ming akahisi kuna mwanamke anatoka na kaka yake, akaamua kumtafuta. Wakati akimtafuta, mbele akatokea yule kijana Han na kumziba njia. Ming akajaribu kupita, lakini wapi? Han akamwomba msaidie kukunguta shuka. Wakati wakikunguta, mara wakavutana na kusogeleana. Ming akasahau kabisa kuhusu kitu alichokuwa akifuatilia. Kesho Ming akafika mgahawani. Akashangaa kuona warembo wengi wanamtazama mtu mmoja. Kuangalia, kumbe ni Han ambaye alikuwa anafanya kazi pale. Polepole Ming akaanza kumfikiria Han. Leo Han akafika na kumpa zawadi ya maua. Leo Ming akiwa na mawazo ofisini, kuna mtu wa kusambaza barua akaingia hata bila kuomba ruhusa. Ming akachukia, kwa nini hakuomba ruhusa? Kisha akaomba kitambulisho cha Ming. Ming akatoa kitambulisho kwa hasira, kutoa helmet, kumbe ni Han. Ming akajisemea, huyu kijana kuna kitu anatafuta, si bure. Lakini hakujua kuwa ndoto ya Han ilikuwa ni kuwa pasta, hivyo alifanya kazi mbalimbali ili atimize ndoto yake. Licha ya Ming kuwa na cheo kikubwa, amekuwa akisemwa vibaya na baadhi ya wazee kwenye kampuni. Leo akatoka kwenye kikao akiwa na huzuni. Alilia sana kwenye gari akiwa mwenyewe. Kufika Kapa akakutana na Han.
Han akamwambia, nitalipa pesa ya kuoshea gari, lakini na wewe nahitaji uninunuie kahawa. Baadaye wakiwa hotelini, Han akawa amekazana kumwangalia Ming. Ming akamuuliza, kwa nini kila sehemu unanifuatilia? Han hakujibu. Lakini ndoto yake ni kuja kuwa pasta. Licha ya Han kutamani kuwa pasta, wazazi wake hawakupenda hivyo. Han ili kujiepusha na ugomvi na wazazi wake, akaamua kuondoka nyumbani na kwenda kutafuta kazi ili aisaidie pia familia yake. Wanasema Mungu hakupi vyote. Licha ya Ming kuwa ya fedha na maisha mazuri, hajawahi kuwa na furaha na maisha hayo. Leo akaomba kampuni la usafi lije lifanye usafi kwake. Lakini cha ajabu akatumwa mtu mmoja mchapakazi kuja kufanya hiyo kazi. Na huyo alikuwa ni Han. Han hakujua kuwa ile nyumba ni ya Ming, akajiweka sawa kwa ajili ya usafi. Kwa muda mfupi akafanya kazi kama roboti. Baadaye akiwa anamalizia, kuna taa ilikuwa imeungua, akataka kuitoa. Kwa bahati mbaya, seti ya taa nzima ikaanguka. Han akajua kaharibu. Ile taa ilikuwa na thamani ya dola milioni 6. Baadaye Ming alipofika, Han akamwomba msamaha na kusema nitalipa pesa yote kwa kufanya kazi hapa. Ming akakataa na kusema unatakiwa ulipe pesa moja kwa moja. Han akamwambia basi kila siku nitafika kusafisha nyumba yako. Ming akaona hili ni wazo zuri, maana yeye hana mtu wa kufanya usafi. Han akamtoa hofu kwa kumwambia mimi sitamani kuwa na mwanamke kwani nahitaji kuwa pasta. Han kusikia hivi akashangaa kidogo, lakini akakubali. Kesho wakaenda supermarket kununua mahitaji. Walipotembea pamoja, walionekana kama wapenzi. Han akasimamishwa na wafanyakazi fulani. Ming akawa anajiuliza, huyu mtu ni kazi ngapi anafanya? Mbona kila sehemu anamtambua? Siku inayofuata, Ming akiwa kwenye kikao, bado wale wazee walimdharau. Hata alipojaribu kuweka wine, Wakamzuia kwani yeye ni wa kike. Ming akakasirika na kuamua kuondoka. Wale wazee walisahau kuwa Ming ana kaka yake. Leo mmoja wao akaja kupewa onyo na kaka wa Ming. Kaka wa Ming akawaambia, yeyote atakayejaribu kumsema Ming vibaya sitamsamehe. Na pia mbele ya kikao akafika na kuwaonya kuwa ikitokea kuna mtu kamsema vibaya sista yake watamtambua. Na akaondoka kwa hasira. Ming leo akarudi akiwa kachoka sana. Hakupata hata time la kutoa makeup, lakini Han akafika na kumsaidia. Ghafla mlango ukagongwa. Ming akashtuka na kuamka. Alikuwa ni kaka wa Ming. Ming akamwambia Han aende akajifiche ndani pamoja na katoto wa kwa mbwa ka Ming. Bahati mbaya kamumbwa kakabeka. Kaka wa Ming akataka kuingia kuangalia, lakini Ming akamkataza. Kaka yake akaelewa kila kitu na kuondoka.
Baada ya hapo, Han akatoka na kumuomba msamaha Ming. Kisha akampa kabox kadawadi tudogodogo. Kwa sasa maisha ya Ming angalau yamekuwa ya furaha kidogo. Si tu kusafisha nyumba, pia Han alimfanya Ming awe na furaha. Ming alimhusisha kwenye kila swala, hata la kampuni. Lakini siku moja akashtuka na kumuuliza Han, una mpango gani? Han bila kuogopa akamjibu na kumwambia, ndiyo, nahitaji pesa ambazo nitazitumia kupeleka msaada kanisani. Akamshawishi Ming kufanya hivyo. Ming akamwambia, ukitaka nifanye hivyo, nipe kitu kimoja tu, tabasamu moja tu. Han akatabasamu na Ming akakubali. Kesho dozi ya msaada ikapelekwa kanisani. Pasta akamwambia Han tabasamu lake ni kama zawadi, anatakiwa kulitumia vizuri. Kila Han alipotabasamu mbele ya Ming, misaada ikazidi kuletwa. Ilianza kidogo kidogo na baadaye ikawa kama kawaida. Na hii ikaleta mabadiliko sana kwa Ming. Alitoa msaada na kujisikia vizuri sana. Leo Ming akiwa kajipumzisha, akiwa na furaha, Han akafika. Mara mbwa Ming akamkimbia. Wote wakamfukizia. Kufika nje, akakutana na yule binti aliyekuwa akimfuatilia ambaye ni mpenzi wa kaka yake. Hawakuwa na maelewano mazuri, waliangaliana sana. Ming akataka kuongea, Han akamshika mkono na kumpeleka ndani Ming. Kisha akamwambia kuwa nishapata pesa yako. Akampatia zile pesa na kisha akamwambia, kwa sasa naomba niondoke, maana nishakamilisha pesa yako. Ming kwa huzuni akamuuliza swali fulani. Je, ni swali gani Ming atamuuliza Han? Je, ukweli kuhusu familia ya Ming upoje? Je, mwisho wa Han na Ming utakuwaje? Je, watakuwa wapenzi au la? Majibu yote tutayapata katika nafasi ya pili ya stori yetu tamu ya penzi la mrembo tajiri na kijana mwenye ndoto ya kuwa pasta. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe na kuwasha kengele ili usije ukakosa sehemu ya pili ya stori hii tamu. Basi mimi sina la ziada, ni kuage na tukutane katika nafasi ya pili ya stori hii tamu. Bye bye.